Kwa majina mimi naitwa Mzee Machungwa. Kwa siku ya leo mimi nataka kuongea kuhusu mikutano ilifanyika hivi majuzi, ilikuwa upande wa Kiambu, ngine ilikuwa Murang'a, siku ya Friday ikaishia Nyeri. Yale maneno tumeongea wale maneno tumeyaona ni ya kusangaza ulimwengu. Huko Kiambu, wakati viongozi wengine walipewa nafasi ya kuongea, hiyo ndio imesangaza wa ulimwengu. Watu wakaanza kupiga kelele, watu wakapiga kelele karibu nusu saa. Ndio Bwana Rigathi Gachagua wakati amepewa microphone ya kuongea, ndio watu wakanyamaza kiasi. Alikuwa anaongea Kiswahili, akapindua akaanza kuongea Kikuyu. Anawaambia msipe aibu mfalume. Mfalume mimi namaanisha ndugu wa Yesu Kristo ni Bwana Ruto. Sasa ile kitu tumeshangaa huko Murang'a, watu walikataa kabisa. Na huko Nyeri watu walikataa kabisa, wengine hawakukuja. Mheshimiwa Ruto alikuwa anahutubia magari. Watu walikuwa wanaangalia kutoka kwa distance mbali. Sasa hiyo maneno ndio tumeshangaa, hii kelele wakienda kila mahali, au watu wa Kenya kwisha, ni kwa nini? Hii kelele ni ya nini? Na ni kwa sababu gani? Ndio maana leo nataka kuongea. Sababu ya kwanza, zile promises wao wanapeana siko fake. Kitu ingine ya pili ni mapema muno wameanza mambo ya siasa. Hawajahudumia Wakenya. Kitu wameanza, mjamaa anaenda ng'ambo, akirudi mambo tu ni kuingia kwa magari juu. Sasa watu wamepiga hesabu wamesema, ai, hii serikali kweli ndio tulichagua hii. Watu wa Mlima Kenya, hii ndio serikali tumechagua kweli. Sasa ndio maana watu wamejitokeza kuwapigia kelele, kuwauliza ya kwamba hii ni wakati wa kupanda kwa magari juu ama ni wakati wa kufanya kazi. Mheshimiwa Ruto State House asimami, hata aendi huko, akae chini afikirie yeye mwenyewe ni kwa sababu gani watu wanapiga kelele. Hata ajui, haelewi, hataki kujua, kazi yake tu ni mdomo tu pepe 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 pepe. Na ilhali wa Kenya wanaendelea kuteseka. Watu wa Mlima Kenya wale walikuwa wanaimba si uchawi, ni maombi. Ndio sasa wameanza kupiga kelele. Wengine wamekataa kuhudhuria mikutano kabisa. Kama mwenzangu, ukiangalia kwa media, yani ukiangalia kwa runinga, watu hawakukua kabisa huko pande ya Nyeri. Watu walikataa kujitokeza kwa sababu wameshajua wa jamaa ni wa uongo. Ile kitu wanaongea tu mdomo tu pepe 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 pepe. Zile promises walikuwa wanapeana kwa Wakenya hakuna. Kazi yao wameanza siasa mapema. Hiyo ndio maana Wakenya ama watu wa Mlima Kenya wameona hao watu ni feki. Hao watu ni waongo. Kazi yao ni mdomo. Rigathi Gachagua anaanza kusema eti hiyo makelele mnapiga hapa ni ya ODM. Wacha Rigathi Gachagua ni mimi nikuelezee leo hii. ODM kwa kipigia makelele ni furaha kusangilia. Lakini ukisikia kelele imepigwa hii pepe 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 pure hivyo na mutakikani wewe uelewi na uunderstand. Kitu unafikiria hiyo kwa akili yako Bwana Rigathi Gachagua, ile kitu mimi nakuambia ODM ni chama isapati. Wewe chama yako ni gani? Unaweza kuambia watu eti hiyo makelele mnapigia watu eti ni ya ODM. Sisi wana ODM tunasangilia. Sisi hatujawahi pea wana ODM, hatujawahi pea watu promises fake kama nyinyi mnapeana vitu za uongo kutanganya tanganya watu vitu fake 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 fake. Ndio maana mnapigiwa kelele. Wewe huoni ya kwamba ground imekuwa mbaya, ground imekuwa hot kwenu?
Kwa hivyo Bwana Rigathi, ile kitu mimi nilikuwa nakwambia Bwana Rigathi Gachagua, ile kitu mimi nilikuwa nakwambia Bwana Rigathi Gachagua, eh? Hii akili yako saa zingine fikiria. Sio kuanza kusimama kwa magari huko juu kila mahali, kila mahali. Hiyo kama makelele ni ya nini? Hiyo makelele ni ya nini? Hiyo makelele ni ya ODM. Kwani ODM ndiyo inapiga kelele? Ama ODM ndiyo iliongana watu huko? Ama ndiyo ilichukua watu kutoka kwa nini kwa mitaa ikapeleka huko? Amuoni ya kwamba watu wa Kenya hawataki bwana. Si hivi majuzi mlipigwa kelele ingine huko Eldoret, ingine huko Nakuru. Kwani hiyo ilikuwa ni ODM? Wacha kuharibia ODM China bwana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha nikwambie, wacha kuharibia ODM. Wewe tengeneza chama yako. Tengeneza chama ya waru. Tengeneza chama ya cabbage. Tengeneza chama ya mchere. Tengeneza chama ya mifupa. Ile mlipea watu hivi majuzi huko kutafuna michere, kutafuna na magwaru. Tengeneza hiyo chama. Wacha kuona wivu na ODM my friend. ODM ni chama imejipanga. Na sisi ni wana ODM tumejipanga hata kiakili. Huwezi ona mtu wa ODM akiropoka pepe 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 vile mnaanza kuropoka, mnaambia watu vitu feki. Kwa hivyo kuanzia leo Bwana Gachagua, nimekuonya. Bwana Rigathi Gachagua, mimi nimekuonya uende ukajiheshimu. Uheshimu chama chetu cha ODM. Wewe uende utengeneze chama yako, sisi hatuna haja na upelekee watu wa Mlima Kenya ndio wako na haja na hizo vitu za upuzi. Lakini sisi wana ODM ni watu tuko na heshima. Asanteni sana.